E bana, tumedondoka chuo fulani cha Kinyamwezi Bagamoyo, moja la sauti inaitwa Marian University College. Twende tukaangalia ma challenge mbalimbali, twende tukaface sasa first year. Wana mpango gani kwenye bumu? Wanasema hela nyingi, wengine ndogo. Tuungane twende tukawacheki wanasema nini. Twenzetu. Inakuwaje?
Kama kaa.
Unyama sio?
Baridi mwana.
Mwaka wangapi?
Kwanza.
Wewe una mpango wa kutumiaje bomu lako?
Boom. Kozi boom hela nyingi ujue mwanangu, 600 na point pale tunaona.
Ah, nyingi.
Eh, nyingi sana.
Ah, unajua kuna watu wanasema bomu ndogo wiki mbili wiki tatu limekata, ujue wazoefu.
Hapo ukiamua iwe ndogo inakuwa ndogo, ila ukiamua iwe nyingi inakuwa nyingi. Mimi peke yangu siwezi nikamaliza 5,000 kwa siku.
Eh. Wewe unazungumzaje wanaosema hela kubwa? Wao ndo wanapaparika kwenye masuala ya majukumu.
Hao wanapupa na maisha, hao wana haraka na dunia. Waache dharau na pesa, afu dakika za mwisho watu mtaani wanasafa wana hela. Na hakikisha unga upo ndani, mchele upo ndani. Afu nikipiga hesabu pale situmii hata laki yani.
Hapo kuna 500 imebaki.
500 imebaki, 500 tuwashumu 150 mimi nalipa kodi.
Ah, 150 kodi, sawa.
Inabaki shilingi ngapi pale?
150 hapo 300 na nusu fulani.
300 na pointi sijui 400 hapo. Hiyo hela mimi na survive yani, maanake kila kitu kipo ndani.
Ah, ila mwanangu ujue bumu wewe unasema kwa sababu hata wale kuja nao walisemaga hivyo hivyo afu baadaye akabadilika. Bumu wanaona hela ndogo sana. Au wanasemaga nyingine hela kama hela ya majini.
Hamna, ndo pale pale pupa, watu wanapupa unajua.
Pupa au sio?
Pupa, mchawi pupa.
Ah, kwa hiyo wanaosema hela ndogo wanapupa.
Wanapupa. Of course na mpango wangu mmoja nawaza nifungue katigo pesa kangu fulani pale saa moja, najua hapo nikitumia 300 400 napata kibanda fulani. Laini moja 30,000 naishi.
Au sio?
Fresh mtaji yani.
Da, umeua sana mwanangu. Bana, tusubirie bana mabajeti hayo tuone washikaji watatoboa, washikaji wa boda boda. Wanangu watakumiliki mabiashara kibao. Bana, ametisha sana.